Mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya Chibuga Media, napenda kukuelezea makala hii kwa ufupi kuhusu msitu wa Amazon. Msitu wa Amazon ndio msitu mkubwa kuliko yote duniani. Umebeba maji zaidi kuliko mto Nile, Mississippi na Yangtze. Chanzo cha mto Amazon. Mto Amazon chanzo chake ni milima ya Nevado nchini Peru na unamwaga maji yake katika bahari ya Atlantic. Mto Amazon umepita katika nchi tisa. Mto Amazon unapatikana nchini Brazil. Kwa upande wa Brazil, mto Amazon una ukubwa wa asilimia 62.4 na kwa upande wa Peru mto Amazon una ukubwa wa asilimia 16.3 na kwa upande wa Bolivia una ukubwa wa asilimia 12.0 na kwa upande wa Colombia una ukubwa wa asilimia 6.3 na kwa upande wa Ecuador una asilimia 2.1 na kwa upande wa Venezuela, Suriname, Guyana na Guyana ya Ufaransa umepita japo sio kwa ukubwa kivile. Mto Amazon una urefu wa kilomita 6400. Kimo cha chanzo ni takribani mita 5597. Ukubwa wa mto Amazon ni milioni 6,915,000 kilomita. Mto Amazon una chanzo chake katika milima ya Andes na inavuka beseni lake hadi Atlantic kupitia eneo kubwa la misitu minene. Sehemu kubwa ya mwenendo wake iko katika nchi ya Brazil. Na mwaka 1969 urefu wa mto Amazon ulipimwa kuwa ni kilomita 6400. Pia msitu wa Amazon una wanyama wengi zaidi ya misitu mingine duniani. Pia msitu wa Amazon una umri zaidi ya miaka milioni 55 iliyopita. Pia msitu wa Amazon unakadiriwa kuwa na miti zaidi ya milioni 400. Pia mto Amazon unaingiza maji baharini mara 5 zaidi ya mito mingine duniani. Pia mto wa Amazon una maajabu yake, muda mwingine hupeleka maji yake kinyume, badala maji kutoka magharibi kwenda mashariki, basi wenyewe hutoa mashariki kwenda magharibi. Pia asilimia 20 ya oksijeni iliyopo duniani inatengenezwa kutoka msitu wa Amazon. Pia katika msitu wa Amazon kuna makabila zaidi ya 50 yanaishi hapo. Pia msitu wa Amazon una nyoka aina ya green anaconda. Hawa ndio nyoka wakubwa zaidi duniani. Kwa sasa ni nyoka wanaopatikana msitu wa Amazon pekee, wana rangi ya kijani na madoa meusi. Pia kuna vyura aina ya poison dog frog wanaopatikana katika msitu wa Amazon pekee duniani. Pia vyura hawa wana sumu kali sana katika migongo yao. Pia msitu wa Amazon una wanyama wajulikanao kama American Jaguar. Huyu anapatikana katika msitu wa Amazon pekee. Msitu wa Amazon una mnyama aina ya Black Caiman, ni mamba mwenye rangi nyeusi. Pia inasemekana nyoka mkubwa zaidi kuishi duniani aina ya Titanoboa aliishi msitu wa Amazon na masalia yake yapo nchini Colombia. Pia inasemekana kuwa mwanga wa jua unaopenya msitu wa Amazon ni kidogo sana. Pia msitu wa Amazon una kiumbe ajulikanaye Jesus Lizard, ana uwezo wa kutembea juu ya maji. Pia kuna samaki aitwaye electric fish, samaki wenye umeme, ukiwagusa unarushwa umbali mrefu. Pia kuna vyura aina ya glass frog, chula wenye kioo, yani unaweza kujiangalia kama kioo cha kawaida. Pia chula huyu anaonekana mpaka viungo vyake vya ndani kama vile utumbo, mifupa, damu, ini, mapafu na kadhalika. Pia msitu wa Amazon una maajabu yake. Kuna sehemu maji huchemka sana. Uchemkaji wa haya maji ni zaidi ya maji unayojua wewe. Haya maji yanavyochemka ni tofauti na maji yanayochemshwa na moto. Ukidumbukizwa ndani haya maji ni dakika moja tu tunakusahau. Wakaamua kuita jina la Boil River kwa sababu maji yake yanachemka sana, yanajichemsha menyewe bila kuchemshwa na mtu yeyote yule. Haya ndo maajabu ya mto Amazon. Pia mto huu wa Amazon una samaki aina tofauti tofauti zaidi ya 400. Pia kuna ndege ambao hawapatikani popote duniani zaidi ya msitu wa Amazon. Pia inasemekana kuwa makabila yanayoishi katika msitu huu wa Amazon hayaujui ulimwengu huu wa kidigitali. Endapo utaonekana katika msitu ule ukiwa umevaa nguo na ukiwa na muonekano tofauti na wao wanavyoishi, basi wewe utakuwa chakula cha wale watu, wanakutafuna na unakwisha kabisa. Ukitupilia mbali na kung'atwa na nyoka aidha na wadudu wakali, Basi jua hao wanadamu wanaoishi katika msitu wa Amazon, basi umekuwa mboga yao. Pia ikumbukwe kuwa ukubwa wa msitu wa Amazon ni sawa na Marekani iungwe mara 17 ndio inaweza kufikia ukubwa ule. Asante kwa kutizama chaneli hii ya Chibuga Media. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video hii kwa ajili ya mwendelezo wa makala zijazo. Asante sana.